Mambo vipi? Naitwa Maua Sama MAUA. Unaangalia PTV Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu kama PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Nimemtafuta kwa mara nyingine Mr. Pimbi tuzungumze kidogo mawili matatu kuhusu kauli ya H Baba. Mzee wa Mwanza anasema kwamba kila mtu ahakikishe anaweka sanamu la Diamond Platnumz. Mr. Pimbi, umeipokeaje hii baada ya kauli ya H Baba kusema kwamba kila mtu aweke sanamu la Diamond Platnumz, yani Diamond avimbe ndani kwako?
Mwenye akili timamu na mwenye akili ambaye ziko sawa, huwezi kusema kila Mtanzania nyumbani kwake aweke sanamu la Diamond Platnumz. Who is Diamond Platnumz? Kwa yapi na kwa lipi alilolifanya katika industry ama katika nchi yetu ya Tanzania? Amefanya kitu gani ambacho kinasababisha awekewe sanamu? Binafsi sijaona kitu ambacho Diamond Platnumz kinastahili yeye awekewe sanamu au ajengewe sanamu.
We.
Sijaona chochote kile.
Ah, Mr. Pimbi.
Mimi sijaona kitu ambacho anastahili huyu jamaa kuwekewa sanamu.
Si msanii yule, mwanamuziki?
Msanii? Mario sio msanii?
Msanii.
Sasa we nyimbo Biata inaimbwa mpaka nani? Mpaka bungeni. Basi huyo basi ndo tungepigia kelele awekewe sanamu.
Mario.
Haya kuna Rayvanny, Tetema wimbo umevunja rekodi. Hawa ndo kidogo ukisema wawekewe sanamu, mtu anaweza kakuelewa kidogo.
Sio Nyange.
Analipi?
Nyange.
Ana kitu gani cha kuwekewa sanamu?
Mzee wa Kitolondo.
Makubwa gani aliyoyafanya? Hana makubwa aliyoyafanya. Sasa awekee sanamu kwa lipi? Na unavyosema kila Mtanzania aweke sanamu, ina maana rais wa nchi hii mama yetu naye aweke sanamu la huyo msanii wako aliochoka. Waziri mkuu, makamu wa rais, amiri jeshi mkuu, majenerali wote wote waweke sanamu.
Sema kila mtu aweke sanamu.
Mbona nchi hii watu wanavuka mipaka? Yaani nchi hii iko huru, watu wameachiwa uhuru mpaka wanavuka mipaka. Huku ni kuvuka mipaka. Mimi nasema kama jeshi la polisi linanisikia, H Baba ni mtu wa kushikiliwa muda wowote na saa yoyote. Ashikiliwe na polisi, akamatwe, aende akatoe maelezo vizuri.
H Baba
akamatwe na polisi, jeshi la polisi naliomba limkamate H Baba, ashikiliwe, asitolewe mpaka atoe maelezo ya kutosha. Huku ni kutukana Watanzania. Huku ni kutuona Watanzania wote hatuna akili. Huwezi kusema kila Mtanzania aweke sanamu. Wewe nenda kaweke sanamu wewe chumbani kwako, wewe H Baba wewe. Wewe tunamkubali Diamond Platnumz. Unamuona ni Mungu mtu. Unamuona ni kila kitu kwako. Wewe chonga sanamu, lipeleke chumbani kwako, lingine chini ya uvungu, lingine kwenye kabati lako, lingine weka bafuni, lingine wape watoto wako na wake zako. Wape. Sio kuamrisha Watanzania waweke sanamu la Diamond Platnumz. Ah, tumesikia huko. Tutaota usiku.
Watu wanasema wataota.
Kwanza kwa domo lile tutaota usiku.
We.
Yaani uchonge sanamu la Diamond Platnumz. Usiku utakuwa watoto, unataka watoto wakimbie. Lile domo na ile miguu ilo njongoka kama ugoko nani. Unataka watoto wakimbie usiku.
Huyo H Baba huyo.
Domo la mamba lile watu watakimbia. Watu watakimbia usiku. Unataka watoto waanze kuota ndoto mbaya usiku.
Mr. Pimbi ukae na sanamu la Diamond ndani.
Yaani lile domo la mamba linanichanulia mimi chumbani kwangu. Kupotezeana riziki. Yaani unataka riziki zetu zianze kuondoka majumbani kwetu. Kama kuna Mtanzania anataka riziki zake zianze kuondoka ndani kwake, wewe chonga sanamu uweka la Diamond Platnumz. Sanamu hiyo riziki inaondoka. Na usimlaumu mtu yoyote. Kama unataka riziki yako ianze kuondoka, chukua hata picha ya Diamond Platnumz, weka ndani kwako uone.
Baba amesema
kwa lipi? Zile ngoko. Yaani zile ngoko, ile miguu imekaa kama ngoko, uchonge uweke ndani kwako. Domo lile uchonge uweke nyumbani kwako. Watu wa kuchonga waoni. Vijana wa handsome, wakina Vanny Boy. Wakina Jay Melody, wakina Mac Voice. Kuchonga huyu mtu ana ngoko kama vile nani? Kipi kikubwa alichokifanya? Hicho cha kwenda kupiga picha na nguo za Kimasai na kurudi hapa bila tuzo, ndo tuweke picha yake kwenye majumba yetu.
Sanamu livimbe ndani.
Ngoko zile, mimi nimeshangaa, unaenda Marekani nchi za watu, unavaa nguo za Kimasai, unaacha ngoko zako zinaonekana namna ile. Miguu ile fimbo. Unataka tuweke chumbani kwetu? Akaweke mwenyewe.
Sanamu.
Akaweke mwenyewe hilo sanamu. Hakuna Mtanzania mwenye akili za kipumbavu za namna hiyo. Na Watanzania wanajielewa na wanauelewa mkubwa sana. Hawawezi kufanya upumbavu kama huo. Huo ujinga afanye yeye Mwijaku, afanye huyo huyo H Baba, afanye Baba Levo, afanye Juma Lokole, sio Watanzania.
Ndio waweke sanamu.
Ndio waweke sanamu, si ndio anawalisha?
Nakumbuka mwaka jana Baba Levo ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuzungumza habari za sanamu la Diamond Platnumz liwekwe pale Posta, ling'olewe lile halafu liweke la Diamond Platnumz, jambo ambalo watu wengi sana waliweza kukosoa kwamba Baba Levo unavuka mipaka, unasema sanamu lile la Posta ling'olewe halafu liweke la Diamond Platnumz. Na Baba Levo ndo alikuwa mtu wa kwanza kuzungumza mambo ya sanamu.
Ndio maana nasema hawa watu inabidi tuwapime akili vizuri, tuchuje akili zao, uelewa wao na ukubwa, thinking capacity yao ikoje kichwani mwao. Hawa hawa ndo kuna mmoja huyu huyu H Baba alishaenda akasujudu ofisi za Diamond Platnumz, akapiga magoti akiwa na boxer akasujudu. Nataka niwaambie kina H Baba, kina Baba Levo, wakina Mwijaku, mjue, fanyeni yote ila mjue kuna Mungu. Fanyeni kila kitu mnachokijua, jueni kuna Mungu na mjue hamtaishi maisha yote. Huwezi kwenda kwenye ofisi ya mwanaume mwenzio ukiwa na boxer ukaenda kusujudu. Huwezi kusimama. Baba Levo anasimama anasema, mimi ningekuwa mwanamke ningemzalia huyu mwanaume.
Anazungumza mambo hayo.
Mwanaume unazungumza maneno kama hayo.
Ningemzalia huyu Mondi.
Akafanya surgery. Ulaya kuna surgery. Sasa nataka niwaambie Watanzania, waachane na ujinga kama huu. Waachane na mawazo ya kipumbavu kama haya. Hayastahili. Tumefikia hatua tunavuka mipaka. Sasa nadhani ni wakati wa serikali kuchukua hatua kwa watu kama hawa. Unavyosema Watanzania, ukumbuke Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ni Mtanzania. Amiri Jeshi Mkuu naye ni Mtanzania. Jenerali, meja, sijui na wote ni Watanzania. Kwa hiyo na wao unawaamuru na wao wachonge sanamu la huyo mwenye ngoko na domo kama la mamba wakaweke chumbani mwao. Kweli?
Mambo ni mazito sana. Wewe Mr. Pimbi umeumia sana.
Sana, nimeumia sana. Nimeumia na naiomba mamlaka, serikali, vyombo vya dola vimchukulie hatua haraka iwezekanavyo H Baba. Na kama nikiona hatua zinachelewa, mimi nitamfungulia mashtaka H Baba. Nafungua kesi, nafungua mashtaka H Baba, namfungulia mashtaka. Hili ni tatizo. Ni tatizo kubwa, hatutaki kulifumbia macho.
Wewe jamaa nadhani kwamba Watanzania wana akili kama zake.
Yeye anaona Watanzania wana akili kama zake za kuvaa boxer na kwenda kusujudu kwenye ofisi za mtu. Watanzania hawako hivyo. Serikali ama vyombo vya dola vikichelewa kumchukulia mamlaka huyu, mimi ninamfungulia mashtaka.
Baba.
Namfungulia mashtaka. Ni kudharau Watanzania, ni kuidharau serikali, ni kudharau viongozi wa serikali. Unaposema Watanzania wote, umejumlisha na vyombo vya dola, umejumlisha serikali kwa ujumla. Akili zako H Baba zinachaji vizuri kichwani kweli?
Wekeni sanamu la Mondi.
Humu kichwani mwenzetu kuna akili au mwenzetu kidogo kuna ujiuji humu ndani ya kichwa? Tunaweza kaa tunakaa hivi tunajua mwenzetu ndani humu kwenye kichwa cha ubongo wake kuna akili, kumbe kuna wadudu, kuna ujiuji. Akili za mtu mzima mwenye kutafakari na kufikiri, huwezi kuongea ujinga kama huu. Sasa huyu mbona wanataka kumfanya kama Mungu mtu? Yaani wameshamfanya Diamond Platnumz kama Mungu wao. Na nataka yani hawa siku ya mwisho wafanye kila wanachokijua, siku ya mwisho wajue kuna Mungu. Yaani walijua hilo kuna Mungu, watakwenda kuyajibu haya
mbeleni huko.
Yaani watakwenda kuyajibu. Dini zetu zote, uwe Mkristo uwe Muislamu, haziruhusu kumsujudia mtu na kumwabudu mtu ama kumfanya binadamu mwenzio kama Mungu mtu. Ni dini gani inaruhusu kitu kama hicho? Hakipo kitu kama hicho. Hicho kitu unakikuta kwa mashetani huko, mafrimasoni. Hii ni aibu kubwa sana unajua.
Uweke sanamu la Diamond chumbani kwako.
Mimi
Weka sanamu la Diamond chumbani kwako Mr. Pimbi.
Mimi sanamu la Diamond Platnumz.
Ukae nalo ndani.
Acha sanamu. Nyimbo zake siwezi kusikiliza mpaka nakufa.
Ah, Pimbi.
Wewe unasema sanamu, nyimbo siwezi kusikiliza mpaka nakufa.
Za Nyange.
Sisikilizi mpaka nakufa.
Za Nyange.
Nyimbo gani? Wewe hivi kweli kwenye akili yako timamu uko nyumbani kwako unasikia hey, kitorondo hey, mwenda wazimu kaingiaje?
Ah.
Hey, mwenda wazimu kaingia. Umekaa na familia yako unasikiliza nyimbo kama hizi?
Kwa hiyo huwezi kusikiliza nyimbo za Nyange.
Wewe unaweza ukasikiliza nyimbo kama Kitorondo, unakaa nyumbani kwako unasikiliza. Mara kanyaga kanyaga kanyaga. Unakaa nyumbani kwako unasikiliza?
Kanyaga kanyaga.
Tunataka nyimbo kama Tetema.
Ah, tete.
Nyimbo kama Tetema.
We.
Nyimbo kama Nenda ya Mac Voice. Tunataka nyimbo za namna hiyo. Unakaa unasikiliza, unaona raha.
Kwa hiyo nyimbo ya Nyange hata moja huna.
Ni za kazi gani?
Sijiburudishe.
Mimi siwezi kuweka nyimbo za mtu kama yule. Ajirekebishe kwanza, aache kuambia watu wake waache kumfanya Mungu mtu.
Sikiliza ngoma zake.
Kidogo naweza nikafikiria kusikiliza, sio nitasikiliza. Naweza nikafikiria kusikiliza nyimbo zake.
Pimbi.
The president mwenyewe of Pimbi Empire.
Lakini Nyange ni ndugu yako yule.
Eh?
Ndugu yako yule Mondi.
Ah, sina ndugu wa vile.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama MAUA. Unaangalia PTV Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania.